Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ameongoza hafla ya ugawaji wa basari kwa wanafunzi mbalimbali kutoka eneo bunge hilo. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na walimu wakuu pamoja na wazazi ilifanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Maeni iliyoko katika kaunti ya Bungoma.
In your next journey, sisi kama walimu tunatembea na wewe na tuko nyuma yako, tunasema asante.
Tumefungua shule, hawa wazazi hata hawajamaliza kupanda, na wenye wamepanda hawana bolea.
After this, I want to assure you a record 24 hours after here, you'll receive our acknowledgements from all our schools indicating the students that have benefited in this bursary.
Katika hotuba yake, Barasa alieleza kuwa mbali na kutoa ufadhili wa karo kwa wanafunzi, ataendeleza ujenzi wa madarasa ya kisasa katika shule mbalimbali za eneo hilo kwa lengo la kuboresha mazingira ya kujifunzia na kukuza kiwango cha elimu.
Mwaka huu tumejenga madarasa 52 ya JSS. Kuna shule tofauti ambayo tulifanya partnership na Ministry of Education. Pesa nyingine tukaweka kwa bajeti ile ya Government of Kenya na pesa nyingine ikakujia kwa CDF. Na kwa vile mimi niko kwa kiwango ya kufungua ghorofa na kwenda juu, shule yoyote ambayo iko na madarasa ya JSS, mimi napanga wiki ijayo hiyo madarasa yote ifunguliwe. Nitatafuta mgeni wa heshima wa kuja kufungua hiyo madarasa ya kiwango hiyo.
Aidha, aliwasihi walimu wakuu kuwawezesha wanafunzi wanaokumbwa na changamoto za karo kwa kuwapa vyeti vyao vya masomo ili viweze kuwasaidia kutafuta ajira zitakazowezesha kulipa madeni yao ya shule.
Certificates za wanafunzi hawa zile ambazo mko kwa shule nazo, mzazi tu akuje aandike commitment letter, mfanye agreement kidogo kama atalipa hiyo pesa.
Hata hivyo, suala la mvutano kati ya wabunge na magavana kuhusu usimamizi wa usambazaji wa basari lilijitokeza, kila upande ukitetea msimamo wake kuhusu wajibu na mamlaka katika utoaji wa fedha hizo.
Sisi kama county government, MCA huko nyuma tulikuwa tunapeana basari, lakini wakakuja wakatoa majukumu ya basari wakarudishia wabunge. Juzi nilisikia Raila Amolo Odinga ambaye ni baba akipiga vita akisema CDF iondolewe kwa wabunge pia iende national government. Wazazi, nataka kuwaomba CDF ibaki ama iondolewe? CDF ibaki ama iondolewe?
Mandate ya county government iko kwa village polytechnic. Kwa hivyo Mheshimiwa Idi, ile pesa ambayo mlikuwa mnapeana kama basari mpeleke kwa village polytechnic, msanye vijana hawa wote waende kwa village polytechnic wasome bure bila kulipa chochote.
Mbunge Barasa pia alitumia fursa hiyo kuwaomba wakaazi wa Kimilili kumuunga mkono katika azma yake ya kuwania kiti cha ugavana mwaka 2027. Vilevile aliwahimiza kuendeleza uungwaji mkono kwa serikali ya Rais William Ruto, akieleza kuwa eneo hilo limeshuhudia maendeleo kupitia miradi ya serikali ya kitaifa.
Nataka niende kwa kiwango ya juu, niwaombe mnichague kama gavana ya Bungoma. Wale wa nje msikuwe nao na wasiwasi. Nyinyi mmenipatia training ya kutosha ya kupambana na wapinzani wangu, na tutawashinda kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya wananchi. Sisi hapa Kimilili tumefaidika sana na uongozi ya Rais William Ruto kwa sababu tulianza urafiki na yeye zamani.
Kwa mujibu wa mbunge huyo, jumla ya shilingi milioni 40 kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF zilitengwa kwa ajili ya basari. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 13 zilipelekwa moja kwa moja katika shule zilizoko ndani ya eneo bunge la Kimilili. Milioni 12 ziliwanufaisha wanafunzi kutoka Kimilili wanaosoma katika maeneo bunge mengine, na shilingi milioni 13 zilitolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.